Bei ya malimau na ndimu imeongezeka kwa mara sita na sasa yanauzwa kwa kati ya shilingi za Kenya 20 na 30. Ongezeko la bei hiyo limesababishwa na dhana kuwa malimau yanaongeza kinga mwilini na kuzuia maambukizi ya COVID-19, anavyosimulia Aileen Kemunto anayeuza matunda na vitunguu mtaani Komarock.
Limau nilipokuja hapa tulikuwa tunauza moja 5 bob ama tatu mbao, lakini hivi sokoni tunauziwa moja 15, nne 50, so inabidi na sisi huku tukiuza tunaongeza bei. Mimi ya leo ile nimepata, sababu sijakuwa nayo for 2 days, nauza kamoja kadogo sana 15 shillings na kingine kadogo 10 shillings. Ndimu imekuwa na demand kubwa huko kwa soko, ikiwa na hii imeshikana na hii ugonjwa ya COVID kusemekana inasaidia, although juzi walisema haisaidii.
Kutokana na hilo, baadhi ya mikahawa jijini Nairobi imeongezea chai maalum ya tangawizi, limau na asali kwenye orodha ya vyakula inayoaminika kuzuia maambukizi ya homa ya korona. Chai hii inaaminika kuwa na uwezo wa kuviua virusi vya korona, jambo ambalo wataalamu wa afya wanalikanusha. Malimau yana uwezo wa kuzuia magonjwa ya virusi, hasa aina fulani ya mafua. Mchanganyiko wa maji ya malimau, tangawizi na asali umetumika tangu jadi kulegeza kikohozi mtu anapoumwa.
Ndiyo, mi hupenda sana chai ya tangawizi, maanake inaona viungo, inalegeza sana viungo, kwa hiyo inanipa msukumo wa kuanza siku na kutuliza akili yangu. Malimao katika hali ya afya inasemekana kuwa inaweza kukinga afya ya mtu. Kwa hiyo kama mtu anaona kuwa ni sawa atumie viungo vyote viwili, ni sawa tu. Kwa mweleko wangu mimi hamna tatizo.
Hata hivyo, wataalamu wa afya wanatahadharisha kuwa ukakasi wa malimau unaweza kuleta madhara kwenye meno yakitumika mno. Kadhalika, inasadikika kuwa dhana hiyo na mienendo isiyozingatia usafi na kutosogeleana huenda vinauongeza uwezekano wa virusi vya korona kusambaa na kuongeza maambukizi. Ili kuiongeza kinga ya mwili, madaktari wanashauri kula mboga na matunda kwa wingi, mbali ya kuchukua tahadhari za afya za kuvaa barakoa na kutosogeleana.